Yesu makofi na sifa.
Amina.
Tumesimama kwenye ufalme wa Mungu ambao huu ufalme hauna burudani.
Ndio.
Nasikia Roho akisema nilikuwa kanisani niliburudika kwa nyimbo. Nataka nikwambie huu ufalme wa Mungu sio ufalme wa burudani.
Ndio.
Huu ni ufalme wa vita.
Hey.
Arasa hawajanielewa hawa.
Hey, ndio.
Baba yako yeye ni Bwana wa vita. Huu sio ufalme wa burudani.
Vita. Ndio.
Huu ni ufalme wa vita.
Yes, mama.
Ukiokolewa ni vita, kusimama ni vita, kwenye uchumi vita, mahusiano vita.
Ndio. Ndio mama. Vita. Yote.
Lakini leo lazima utoke mshindi.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Nasema lazima utoke mshindi.
Amina mama.
Lazima utoke mshindi leo.
Unatoka.
Tunakupaka mafuta ya ongezeko.
Yes. Hey.
Haya mafuta yanaku-uplift.
Yes, mama.
Unaenda eneo usiotegemea.
Hey, tayari.
Unaenda eneo usiotarajiwa.
Leo leo.
Unaenda eneo ambalo haujulikani.
Yes, mama.
Lakini mbele kwa mbele utajulikana.
Uko.
Mbele kwa mbele watakufahamu.
Ndio mama.
Huko huko watakufahamu.
Uko.
Anasema huyu amekuja kujaji hapa.
Hey.
Sema mafuta yamenileta.
Yes, mama.
Mafuta ya ongezeko yamenileta.
Ndio mama.
Huyu naye anamiliki gari.
Hey.
Huyu naye anamiliki nyumba.
Ndio.
Sema ni mafuta. Sema ni mafuta.
Mafuta. Yes, mama.
Mpe Yesu makofi matamu.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Nini maana ya kuongezeka? Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ni kuzidishwa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Unaweza kusema kuvuka kiwango cha kawaida.
Yes.
Kuzidishwa. Watu wamekuona umezaliwa kijiji fulani uko mkoa fulani, hakuna hata umeme, hakuna nyumba ya bati, lakini ukiongezwa, ukizidishwa, kijiji kile kile anatokea jitu, anatokea litumishi limoja, anatokea tajiri mmoja, anatokea mtu wa viwango vingine, maana umezidishwa.
Ndio. Ndio. Pale pale. Hapo. Yes, mama. Ndio. Yes. Amina.
Mpe Yesu makofi matamu.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Kuongezeka manake ni kuvunja vizuizi vya kiroho na vya kimwili. Kuvunja vizuizi. Yaani hapo ulipo wewe sio mahali pako.
Kweli mama.
Ilikuwa uende mbele zaidi, lakini kuna vizuizi vimewekwa.
Ndio.
Baada ya mafuta ya leo, vizuizi vinaondolewa, kuta zinabomolewa, miba inaondolewa.
Leo. Yote. Yote. Yote.
Wewe unapita kama mwana wa mfalme.
Kwa jina la Yesu.
Naona ukipita ng'ambo ya pili.
Amina.
Naona ukipita ng'ambo ya pili. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina. Amina mama.
Ni kuongezwa kupita ufanisi wako wa kawaida. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Yaani unaongezwa, unazidishwa kupita elimu ulio nayo,
Ndio.
kupita ujuzi ulio nao.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes, glory.
Na kinyume cha kuongezeka ni kupungua. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Sema, inua mkono wako mmoja juu. Sema nakataa kupungua.
Nakataa kupungua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nakataa kupungua kwa jina la Yesu.
Nakataa kupungua Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Na ili upakwe mafuta haya ongezeko, kwanza unatakiwa uwe na hekima ya Mungu. Mtu anayezidishwa na Mungu anatakiwa awe na hekima ya Mungu.
Yes.
Usipokuwa na hekima, mafuta haya ya ongezeko yatakuua.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Umeongezwa, unaweza kumiliki milioni 1 mfano. Yaani milioni 1 tu. Wewe ukiingia hapa, unataka tujue wote una milioni 1 mfukoni. Sio benki, mfukoni. Yaani ukiingia hapa kila mtu anajua unamiliki milioni 1 kwenye pochi yako. Hiyo sio hekima.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wenye hekima ana B5, ana B6, Anaingia kawaida kawaida tu.
Ndio. Yes.
Amevaa nguo ya kikawaida kawaida tu.
Ndio mama.
Ana muonekano kawaida kawaida tu.
Yes.
Hiyo ndiyo hekima.
Yes mama.
Ukishamwona mtu anapenda kujiinua inua, hana hekima. Wenye hekima wanakaa alafu wanainuliwa.
Yes.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Mwenye hekima anasubiri wengine waseme, huyu dada huyu Mungu amemuinua, huyu dada huyu ana neema. Hajisemei mwenyewe. Ukijisemea mafuta atakuwa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Lakini jambo la pili, usikubali kukaa sehemu hiyo hiyo miaka yote. Mtu anayeongezeka, anayepakwa mafuta ya ongezeko, lazima akatae kukaa sehemu moja, aseme nimekaa hapa imetosha, sitaki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nimekuwa na nyumba moja imetosha. Nimekuwa na bajaji hii miaka 3 imetosha.
Ndio mama.
Nimekuwa na Suzuki miaka 4 imetosha.
Yes.
Nimekuwa na chumba kimoja imetosha.
Ndio.
Nimekaa mtaa huu imetosha.
Ndio mama.
Huyo mtu akishachoka lazima aongezwe. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Jambo lingine, ili uongezeke, ungana na walioongezeka.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Usione hapo wewe umefika, usione hapo wewe ndio top. Hapana, kuna waliokuzidi. Ungana na walioshinda.
Ndio mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Yaani we marafiki zako wakubwa ni wale ambao wanamiliki shilingi 200,000 kwenda juu. Bwana asifiwe.
Amina.
200,000 tu kwenda juu ni marafiki zako. Nilipata shilingi 50,000, nilikuwa na 10,000. Nenda kiwango kingine cha watu wengine, ndio utakuwa na mwendo wa kukimbia, mwendo wa kuwakimbiza wengine.
Ndio. Yes. Ndio.
Mi naomba masaa 2, kuna wanaomba masaa 12, ungana na hao.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mi ninapangisha nyumba 2, kuna wanaopangisha nyumba zaidi ya 2, ungana na hao, wakimbilie hao, tembea na hao, tembea na wenye maono makubwa, na wewe utaingia umo umo.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sasa ukutana ambao wamekuzidi, usiwapige mawe, ungana nao.
Yes. Ndio.
Ukiona huyu mwenzangu huyu hela imemtembelea, usimseme vibaya, usimpige mawe, ungana naye.
Ndio. Yes.
Ukiona ndugu yangu huyu akiimba, hey, ni kama amefungwa vinanda hapa, usimpige vita, ungana naye.
Ndio. Yes, amina.
Ukiona umezidiwa kwenye upako, nyenyekea, kubali aishe.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Unajua hata watumishi wanapigana vita sana nchini. Watumishi wa Mungu wanapigana vita. Anaona mwingine Mungu amemuinua, mwingine amemuongezea mafuta, mwingine amepanua hema yake, anaanza kumpiga vita. Unafeli vibaya.
Ndio.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe sana.
Yes, Lord.